Leo tutajifunza kuhusu namna ambavyo unaweza ukaanza kutumia mboga za majani kama ulikuwa hauzipendi. Watu wengi mboga za majani kwao imekuwa ni changamoto. Yaani anafahamu faida nyingi ambazo zinapatikana kwenye mboga za majani, kama vile kumpatia antioxidant ambazo zitamsaidia kujikinga na magonjwa kama ya kansa na magonjwa mengine, lakini kumpatia nyuzi nyuzi ambazo zitamsaidia asikose haja kubwa, lakini pia kumsaidia kuongeza kinga ya mwili. Lakini pamoja na yote hayo ambayo yanazungumzwa katika platform mbalimbali za afya, lakini bado anapata ugumu kuweza kula mboga za majani. Sababu ambazo kazi zinapelekea ni kwamba kunaweza kuwa kuna viasili kwenye vinasaba. Unajua vinasaba ndivyo ambavyo vina dictate kwamba tuweze kufanya kila kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo pia kwenye vinasaba kunaweza kukawa kuna hivyo vinasaba ambavyo vina dictate ladha ya vitu mbalimbali. Kwa mfano kuna ladha ambayo tumezoea kwamba kuna chungu, kuna chachu, kuna tamu, kuna ladha ya chumvi. Lakini hivi karibuni zimegundulika ladha zingine nne ambazo labda ni ngeni kwako. Kuna ladha ya nene, ladha ya joto, ladha ya umami au ladha ya nyama kwa maana nyingine. Kuna ladha ya kokumi kwa maana ladha ya moyo. Hizi ni ladha ambazo zinapatikana kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo pia kwenye mboga za majani kwa watu mbalimbali zimekuwa zikiwa na ladha tofauti kulingana na namna ambavyo vinasaba vimetengenezwa. Lakini uchungu unaopatikana kwenye mboga za majani kwa baadhi ya watu unatokana zaidi na alkaloid. Alkaloid hizi ni kemikali ambazo zinapatikana kwenye mboga za majani au kwenye majani mengi ya mimea ambayo yanasaidia kuweza kusaidia mimea kujikinga na vijidudu kama fungus, bacteria. Kwa hiyo kwa mfano antimalaria, kwa mfano quinine inayopatikana kwenye mimea ambayo ina quinine ndani yake, ile quinine ni alkaloid. Lakini pia zipo zingine nyingi sana. Kwa hiyo alkaloid ndio inayofanya mboga za majani zinakuwa zina hali fulani kama ya uchungu. Lakini sasa unaweza ukajiuliza hivi, kwa nini wengine wanapata uchungu na wengine hawapati uchungu? Ndio hapo tunarudi kwenye hivyo vinasaba, kwamba vinasaba ambavyo vinaweza vikawa vina dictate kwamba kutest kwamba hiyo ladha ni chungu au ni tamu au namna gani. Lakini pia namna mtu alivyolelewa, makuzi yake yalivyokuwa pia inaweza ikachangia, lakini pia asili au kwa maana ya utamaduni wa mtu mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vina vipo pale ambavyo vinachangia. Lakini pamoja na yote hayo, lazima ujifunze kuanza kutumia mboga za majani kwa sababu ya faida nyingi ambazo za kiafya ambazo unatakiwa uzipate. Namna moja unaweza ukafanya, jitahidi kuchagua mboga ambazo unazipenda. Sio mboga zote ambazo zinaweza zikawa zina testi sawa kwako, lakini jaribu kuchagua mboga ambazo unazipenda. Kwa hiyo unaweza ukawa unabadilisha badilisha mboga, badilisha kadri unavyoweza, jaribu nyingi, hii kitesti vibaya, jaribu nyingine, jaribu nyingine, jaribu nyingine mpaka utakapoipata ile mboga ambayo unaipenda. Lakini unaweza ukajifunza kununua mboga. Unajua mboga pia zinazouzwa madukani au zinazouzwa kwenye vibanda mbalimbali zinakuwa zipo tofauti tofauti. Kwa hiyo jitahidi pia kujua namna gani unaweza ukachagua mboga ambayo ni nzuri. Lakini njia nyingine unaweza ukaitumia ni kuficha mboga za majani kwenye vyakula vingine au kwenye mboga zingine. Unaweza ukapika labda maharage yako lakini ukachanganya na mle na mboga za majani angalau kidogo uendelee kuzizoea, au ukapika chakula kingine ukachanganya na mboga za majani uendelee kuzizoea. Unaweza ukaandaa mboga za majani kwa mtindo tofauti tofauti, ukavukisha au ukachemsha au ukakaanga au ukafanyeje. Jaribu kubadilisha maandalizi yawe tofauti tofauti ili kuweza angalau kupata ladha tofauti tofauti ya zile mboga, kwa sababu ladha moja pia inaweza ikawa ni kikwazo. Jipatie changamoto kwa kula mboga ambayo ni chungu kwako. Kwa mfano kuna mboga fulani ambayo kwako ina testi, ina ladha ya uchungu. Unaweza ukaamua sasa kujifanyisha mazoezi mwenyewe, ukaichukua ile mboga ukaiandaa na ukala huku unajipongeza kwamba ukila unajipongeza, unasema okay, nimefanya vizuri. Hii imefanyia utafiti na wanasayansi na imegundulika kwamba inafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo utakapojaribu mara kwa mara, mara ya kwanza itatesti uchungu, mara ya pili uchungu utakuwa umepungua kidogo, hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku utajikuta umezoea na utakula vizuri sana. Achana na sheria kwanza za kuandaa mboga. Kuna sheria nyingi sana ambazo unaweza takiwa mtu azingatie ili kuweza kuandaa mboga, kwamba unatakiwa uzichemshe si pungufu ya dakika 5 au dakika 5 zisizidi hivyo, yani mboga isiive sana. Lakini kwa watu ambao wanaanza, watu ambao hawajazoea, sheria kama hizo ni vizuri kwanza kuachana nazo, alafu kwanza uzizoee hizo mboga. Ukishazizoea hizo sheria, baadaye utaendelea kuzifuata na utakuwa uko vizuri. Jaribu mboga zenye rangi tofauti tofauti. Sio lazima tule mboga zenye rangi ya kijani, unaweza kujaribu mboga zenye rangi tofauti na kijani. Kwa mfano ukatumia carrot, ukatumia nyanya na vitu vingine kama hivyo. Jaribu rangi tofauti tofauti ili angalau uzoee na kupata ule uzoefu wa utamu wa mboga za majani. Anzia ulipo. Kama umezoea kula labda mboga za majani labda mara moja kwa wiki na hupendi kuendelea tena, endelea kuongeza zile idadi kila siku, ongeza taratibu taratibu mpaka hapo utapokuwa umefikia level ambayo unaitaka. Asante sana kwa kufanya maamuzi ya kuanza kutumia mboga za majani. Naamini utafurahia na utakuwa na afya njema. Hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe hapo chini ili tuendelee kuwa pamoja katika familia kubwa kabisa ya Nature Care, ambapo tunajifunza afya, mafunzo ya afya bure kabisa, ili tuweze kuwa na afya njema sisi pamoja na kizazi chetu. Asante sana kwa kuangalia. Ni mimi Dr. Nature na kukaribisha sana.